Oda, oda hapo. Oya, mzai, hapa tupige kelele. Asanteni sana. Oh, kwa majina yangu ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto amen. Umejua si ati mimi nasema hivyo kwa sababu nadharau nini? Umejua watu wengine wanasema nikisema hivyo ati naabudu Raila. Biblia ndiyo inasema Kaisari apewe mali yake. Kwa hivyo mambo ya kisiasa naekanga Raila mbele kwa sababu yeye ndio mwanafunzi wa kisiasa dunia mzima, si Kenya, dunia mzima. Point number 1, mambo ya abduction. Ati sahi nasikia watu walikuwa abducted na sahi naona mtu anawachiliwa Luanda huko kwa Waluya. Mtu anawachiliwa kwa Waluya, alafu anakuja anasema ati mimi niliwachiliwa na Mluya akanipea nguo nikachange. Mluya akamtolea nguo akachange. Huyo ni mwenye ame abducted. Alafu akaenda ngoma disco matanga. Akadaza hadi akawe ni msichana. My friend, anatoka huko anapanda gari anashuka Nakuru. Mbunge wake tayari ashajua jamaa amewachiliwa, watu wa media washajua jamaa amewachiliwa. Alafu anahojiwa. Sasa mimi swali yangu kwa hao wenye wanasema ati hao vijana wanaabductiwa. Swali yangu niko na swali tatu. Swali ya kwanza, mbona wale watu wenye wanauliwa CCTV haitoi wakishikwa, lakini wale wenye wanashikwa wanaenda kuwachiliwa huko Uluyani, naye CCTV inatoa wenye wanashikwa? Hapa kuna uongo, tunadanganywa. Kuna mtu tu anashika mwenzake anaenda kuficha, alafu mtu akitoka ndiye apate famous Kenya. My friend, hiyo famous huwezi pata Kenya, labda TZ ndio wako na huruma. Kenya hatuna huruma. Kwa sababu gani? Kenya kila mtu ni mkabila. Kama Yesu ndio mkabila, mbona sisi tusikuwa wakabila? Yesu mwenyewe anasema yeye ni Myahudi. Kwani wewe sisi ni Wayahudi? Yesu mwenyewe ashatuambia yeye ni Myahudi. Kwa hivyo Kenya, ukishikwa kama wewe ni Kikuyu, Wakikuyu ndio watakupea sympathy. Kama wewe ni Mjaluo, Wajaluo ndio watakupea sympathy. Sisi hiyo ukora ya Wakikuyu tumejua, tumezoea. Hii mambo ya kudanganya ndio Raila ni mbaya, lakini mkileta Jaluo mwingine tutampea president. My friend, hiyo ukora ya Wakikuyu tumedanganywa mpaka tumechoka nayo. Na raundi hii tumesema kama Wakikuyu wanasema kweli ati Raila ndio mbaya, tunataka kufanya hivi 2027 tutasimamisha watu wawili kwa debe. Tutasimamisha William Samoei Ruto na deputy wa William Samoei Ruto tumpee nani? Oscar Sudi ndiye akuwe deputy wa Ruto. Hiyo ni ballot number 1. Ballot number 2, Raila Amolo Odinga asimame president na tumpee Calvin Okoth Gaucho akuwe nyuma yake. Na hiyo hao watu ndio wanasimama Kenya peke yake. Kwa hivyo Wakikuyu, ni time yenu mchukue setani moja mzuri. Isaidha mrudishe setani ambaye ni Ruto ama mrudishe setani mbaya ambaye ni Raila Amolo Odinga. Kama mnataka tukue pamoja. Lakini kama mwezi fanya hivyo, my friend, sisi Raila Amolo Odinga ametuonyesha Ruto ni mzuri. Sisi hatujui kupinga kitu ya Raila Amolo Odinga ametuambia.
Baba.
Sahi hata Raila atuambie, ati Ruto aende miaka 100 akiwacha wachie Chelin Ruto, sisi tutasupport hapo nyuma na kura na mawe. Sisi tutasupport Ruto na kura na mawe. Kwa hivyo tunasema hivi, kwa sasa bado tunaongea, mnaona ni mzuri. Sasa umejua bado Wajaluo wana support Ruto 80%. Ile siku tutaona Raila amechukua Biblia akisua nini huko Addis nini inaitwa aje?
Addis Ababa.
Huko Addis Ababa AU, my friend, tutakuwa nyuma ya Ruto na kura na mawe. Na hiyo siku ndiyo Ruto atakuwa president Kenya mpaka ainue mkono aseme imemtosha. Na hata akisema imemtosha tunachukua tunapea Chelin Ruto. Hiyo uongozi haitatoka kwa hiyo boma. Mpaka ile siku Chelin Ruto ataikiza miaka 80 kama Raila. Ndio tuchukue hiyo uongozi tupee Winnie Odinga. Pia ng'ang'ane nayo. Winnie Odinga akichoka tupee mtoto ya Chelin Ruto atakuwa mkubwa. Mtoto ya Chelin Ruto akikuwa mkubwa tupee mtoto ya Winnie Odinga. Hatutaki uongozi toke kwa hizo boma mbili. Mimi nataka uongozi kae kwa hizo boma mbili mpaka Kikuyu tajiri tuone ako Jacaranda anauza dawa ya mende sumu ya panya.
Na kungwina biroboto.
Yes, tuone Kikuyu ako hapa Jacaranda. Ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndiyo pesa.
Na kungwina biroboto.
Hapo ndio sasa tutakuwa tumemalizana na Kikuyu.
Sasa hivi wenye bado wanasema ati sisi ni malandlord, sijui mnaringa na mnaenda na magari zetu nyumbani. My friend, sasa hii sisi ndio tuna own pesa zote za Kenya. Na tunataka kuambia Raila Amolo Odinga, tunataka tufungue kampuni yetu ya magari zetu za Wakisii, za Waluhya, Mbukenya. Na tutengeneze gari za Wajaluo zenye zinaitwa Gor Kogalo, zenye zinakuwa zinatubeba hapa kutupeleka Nyanza.
Na za wakale.
Mimi hata nashanganga na Wakikuyu. Umejua Wakikuyu vitu mingi zimewafavor nao watu waonangi. Wakati wa Christmas, Mjaluo anaenda nyumbani akipanda gari Country Bus, anapanda gari 4000. Mjaluo anaenda celebration nyumbani. Kikuyu unaona anatoka hapa na bag, anaenda pale town, alafu unaona anarudi na bag, anarudi na Nigerian bag. Ati fare imepanda guy mwadhani. Ati fare ni 8 bob, fare imepanda. Kikuyu anarudi kwa nyumba na bag. Ati fare imepanda. My friend, alafu mnasemanga nyinyi ni matajiri. Saa hii ukienda Nyanza, hata kwa soko yetu kale kasoko kadogo, unapata Mkikuyu hapo na manini na cabbage na waru. My friend, saa hii cabbage na waru hatutakuwa tunakula kwa sababu Ruto atakuwa amezichanja. Sisi saa hii hatukuli vitu kama hizo. Saa hii asubuhi naamuka asubuhi, chai yangu ni omena. Omena tu fry. Large ni samaki plain. Umejua samaki huwezi chanja. Mimi niliambia William Samoei Ruto, hii Kenya we chanja tu kila kitu. Vitu zenye usichanje ni vitu mbili. Usichanje omena na samaki na weo. Vitu zimebaki chanja kila kitu. Halafu pia Ruto ukitaka kuuza vitu Kenya, uza kila kitu lakini usiuze country bus na airport. Juu sisi ndio tunapanda ndege, tunapanda gari. Mtu anasema hapa, mimi nilikuwa naona ile wakati Ruto alikuwa ameuzia Adani airport. Ati Kikuyu pia analia ati airport imeuzwa. Airport imeuzwa kwani Mkikuyu anapanda ndege? Kama Gachagua ndio alikuwa deputy president na akienda kupanda ndege anabeba bagi yake. Mimi hata ule mwenye anafanya kwa ndege anaweza muibia. Kikuyu gani anapanda ndege? Hakuna airport Mount Kenya. Alafu wanalia ati airport imeuzwa. Hiyo hata ikiuzwa inakuhusu na nini? Alafu sasa mtu anasema hapa ati Wakikuyu bado wako kwa serikali. Ati yo Ruto sijui amewaingiza wapi. My friend, mimi nasema hata Ruto fukuza Wajaluo wote kwa serikali. Weka Wakikuyu. Jaluo mwenye wache ni wangapi? Wacha Opiyo Wandayi na uwache Mbadi.
Nambari. Nambari hapo hapo.
Hizo pesa zote zenye watakuwa wamefanyia kazi zote zinapelekwa Nyanza. Stima tukitaka kuiba kura tunazima stima huko Ugenya. Ala, mtu anasema hapa ati William Samoei Ruto atashindwa 2027. Shame on you. Mimi kitu mimi najua labda Ruto mwenye naongeleaga si Ruto mwenye mnaongeleaga. Umejua mimi naongeleaga Ruto ambaye ule commander in chief, ule Ruto mwenye alikuwa ODM 207. Siongeleangi huyu Ruto mwenye anakuanga hapa kwa bunge. Umejua watu wengine wanaongeleanga huyu Ruto mwenye alikuanga hapa kwa bunge. Huyu naye hata ukimuongelea huyu hana shida. Lakini kama unaongelea baba ya Chelin, ule Ruto mwenyewe mwenye tunajua. My friend, 2027 itakuwa kura ya aibu. Umeona leo ni birthday ya Raila. Ukitaka kujua hii mwaka ni vitu mzuri mzuri. Leo ni birthday ya Raila. Na leo pia president sijui wa Ghana anaapishwa. Umeona? William Samoei Ruto na Musalia Mudavadi wameenda hapo. President wa Afrika wenye wameenda hapo ni president karibu 9. Na wote wamesanya ID zao, wamepea William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anarudi nayo Kenya. Atapigia nayo Raila kura ya AU. Juzi pia Museveni ashatuachia yake. Hiyo ni kura 10. Plus ya Ruto kura 11. Mama Suluhu Hassan pia amesema next week Ruto aende ID yake. Hiyo ni kura 12. Imebaki ngapi? My friend, nyinyi hamuoni Raila shawin. Hadi bado Kikuyu anasema, my friend, mimi nilikuwa najua Raila anaenda kushindwa AU. Lakini ile siku niligoogle kwa simu nikapata AU hakuna Tharaka Nithi. Nilijua Raila ameshinda. Kama ingekuwa Tharaka Nithi iko huko Addis Ababa, Raila angeshindwa.
Hiyo hakuna kivitu hapo.
Lakini huko hakuna Kivuitu, huko hakuna Jose Camargo, huko hakuna Chebukati.
Hakuna kivitu.
My friend, namaliza nikisema hivi. Raundi hii tunaanguka nayo, hii AU, hii tunaanguka nayo. Na tunataka kuambia William Samoei Ruto, Raila akishindwa AU, wale mapolisi wenye walipeleka Haiti waanze maandamano wakikuja. Sisi tuanze tukienda kwa ile country yenye tutakutana, tukikutana Ghana, Ghana itakuwa Kenya.
Ile tu country yetu tutakutana. Hiyo country tunakufunza kila mtu, hiyo country kuwe Kenya, tuunganishe na Kenya. Alafu Wakikuyu tuwapeleke South Sudan mahali Wajaluo walitoka. Waende waishi na watu wenye wanawaangalia hivi. Watu warefu warefu. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kumaliza nikisema hivi. Hii Kenya saa hii sisi kama Wajaluo tuna support Ruto 80%. Mimi na bibi yangu na ma side chick zangu. Mimi peke yangu niko na kura ya Ruto 15. Juu ni kura yangu, kura ya bibi yangu na kura ya dada zangu wenye wanaishi kwangu watu 6 na kura za ma side chick. My friend, hizo zote ni kura zangu. Umejua sasa hivi ukikatia Mkikuyu, saa zile unafanya hiyo maneno unamuuliza utapigia Ruto. Akisema pana, unajaribu unaingia ndani sana. Kwa hivyo saa hii ukienda kila mahali jaribu kupigia Ruto campaign. Na mimi najaribu kusema hivi. Saa hii tuna support Ruto 80% kwa sababu saa hii bado hatujaona kitu mzuri yenye ametufanyia. Ile siku yenye Raila atabeba Biblia hivi, my friend William Samoei Ruto, usituletee pesa. Leta tu lori 20 hapa Jacaranda ikuwe na mawe gunia 77. Tukulindie kura ya 2027. Asanteni.